Naitwa James Mgego, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea mjini. Leo tuko kwenye zoezi la upigaji wa kura za maoni kwa nafasi ya ubunge na udiwani. Na michakato yote hiyo, maandalizi yetu yamekaa vizuri, vituo vimefunguliwa kwa wakati, wagombea wetu wako vizuri wote wa nafasi ya udiwani na ubunge, lakini pia wasimamizi wote wamekwisha kuripoti kwenye vituo vyao vinavyopigiwa kura. Kama mnavyojua, wilaya yetu ina kata 21 na kata hizo zote zina vituo vya kupigia kura, kwa maana mikutano mikuu ya kata 21, hivyo tuna vituo 21 vya kupigia kura. Na kwa mujibu wa ratiba na taratibu zetu za uchaguzi kwa mwaka huu, kura kule zitapigwa kura ya diwani na kura ya mbunge. Kwa hiyo kwenye mkutano mmoja utapigwa kura mbili, na tayari wajumbe wetu wote wanauelewa huo na wagombea wanalitambua hilo. Na idadi ya wapiga kura kwa nafasi ya udiwani tunao wapiga kura 9777, lakini kwa nafasi ya ubunge, japo ni mkutano huo ni mmoja, lakini tunao wapiga kura 8558. Kwa maana kwenye mkutano mmoja kuna baadhi ya wajumbe hawatapiga kura ya mbunge kwa mujibu wa katiba yetu ya chama. Kwa hiyo hiyo ndo idadi kamili hata tutakapokuwa tunajumlisha matokeo baadaye, kwa maana kwa ngazi ya udiwani tutakuwa tunajumlisha matokeo ya watu 9777, lakini kwa nafasi ya ubunge ni wajumbe 8558. Hali mpaka sasa iko shwari, tulivu kabisa. Wajumbe wameendelea kujihudhurisha kwenye mikutano yao, na sisi kama waratibu na mimi mkurugenzi wa uchaguzi tumehakikisha kila kitu kimekaa vizuri kwenye mpangilio, na mpaka sasa tunapozungumza Songea mjini, zoezi limeanza la uchaguzi siku ya leo, na tuna imani inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutamaliza mapema kabisa na matokeo yatatoka mapema. Mpaka sasa tunamshukuru Mungu, tunaenda vizuri. Mpaka sasa hatuna ripoti yote iliyoripotiwa ya uvunjifu wa amani, kwa watu kujeruhiana au kitendo chochote kinyume na utaratibu wetu wa kiuchaguzi na kiusalama. Kwa hiyo namshukuru Mungu katika hilo. Wilaya yetu mpaka sasa amani kubwa imetawala, lakini wilaya yetu mpaka sasa utulivu wa hali ya juu, na wajumbe wanatimiza haki yao ya kimsingi, haki ya kikatiba, kuwachagua viongozi katika kura za maoni kwa siku hii ya leo. Wito wangu kwa wajumbe, tufanye uchaguzi uwe huru na wa haki. Sisi kama waratibu tumejipanga kutenda haki kwa kila hatua. Tumejipanga zoezi liwe la wazi kwa kila sekta. Kwa maana uchaguzi utapigwa kura kwa uwazi, japo kura ni siri, lakini hata uhesabuji wa kura utahesabiwa kwenye eneo la wazi, lakini matokeo yatatangazwa kwa uwazi. Kwa maana hiyo ni rai yangu ni kwamba utulivu, mshikamano na umoja uliopo uendelee, na tuna imani sisi tutamaliza salama, na tayari tumeshajipanga secretariat kuzungukia kwenye vituo huko zoezi likiendelea.